Na ukumbusho wangu leo si mgeni sana, ndio maana nauita ni ukumbusho, kwa sababu ni mambo ambayo tunayazungumza kila wakati, lakini kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuamrisha katika kitabu chake kitukufu kwamba fadhakiri fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, kwa hakika kukumbusha kuna wafaa waumini. Katika hadithi ambazo nimewahi kuzisoma na kuzifahamu, hizo ziona nzito mno, uzito ambao hauonekani kwa wengi katika Waislamu, ni hadithi maarufu, hadithi ambayo inazungumzia mambo matatu au watu aina tatu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza kwamba ni watu ambao wana wakati mgumu sana siku ya Kiyama. Ukisoma hadithi ile na kuisikiliza maulama wanapoizungumza, watamani kila siku uzungumzie jambo hilo kutokana na jinsi inavyokuwa nzito hadithi ile. Hadithi yenyewe ni kutoka kwa sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Abu Dharr Al-Ghifari. An Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyamati wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim walahum adhabun alimun. Faraddaha thalatha. Qala Abu Dharr khabu wa khasiru man hum ya Rasul Allah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almusbilu walmannanu walmunfiqu silatahu bilhilfi alkadhib. Rawahu Muslim. Kwamba sahaba anaitwa Abu Dharr anasema kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kuna thalathatu asnafin minan nas, kuna aina tatu ya watu, la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, la yukallimahumullah, kama ambavyo katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Hadithi hii pia imekuja kwa siga ile ile, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, pale anaposema Allah kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya kushirikishwa. Mtu asipoangalia juu juu anaweza kufahamu kwamba mtu aliyefanya dhambi ya shirki hata akimwomba Allah msamaha amsamehe. Sio maana yake. Inakusudiwa siku ya Kiyama, siku ya Kiyama kama mtu atakufa na dhambi ile, kama ambavyo hadithi hii inasema thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, watu aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatowasemesha siku ya Kiyama, wala yanzuru ilaihim, wala hatowatazama jicho la rehma, wala yuzakihim, wala hatowatakasa na madhambi kwa njia yoyote, Walahum adhabun alim, na watakuwa na adhabu chungu kali mno. Kwamba maneno, yani hii hadithi Mtume akarudia kwenye kikao kimoja mara tatu, maswahaba wamenyamaza tu mpaka wanaogopa kuna hatari gani katika jambo hili, mpaka Mtume anarudia maneno haya mara tatu. Ilikuwa inatosha mara moja tu watu wamesikia, lakini karudia rudia mara tatu mpaka huyu sahaba Abu Dharr akasema khabu wa khasiru, yani hao watu wamehasirika, wameangamia na kuhasirika. Man hum ya Rasulullah, ni watu wa aina gani hao ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almusbilu, mtu wa kwanza ni musbilu, wa pili almannanu. Mannanu ni musbil, kwanza ni mtu mwenye kuvaa nguo ndefu, kurefusha mavazi yakapita katika macho mawili ya miguu yakaenda chini. Halafu mannanu ni mtu mwenye kumsimbulia, kunaitwa kusimbulia, maana yake kueleza neema aliyo au sadaka au msaada aliyomsaidia mtu. Yaani amemsaidia mtu kwa njia yote, lakini akawa anatangaza. Haijalishi sasa hata kama umemkopesha, maana mwenye kukopeshwa lazima alipe, na akijitahidi, akisipolipa mpaka siku ya Kiyama akafa na deni, basi atakufa katika hali mbaya, labda asamehewe. Sasa hata kama umemkopesha mtu, lakini usitangaze kwamba bwana fulani nimemkopesha mimi, nimemkopesha. Kumkopesha ni katika misaada, katika kumsaidia ndugu yako Muislamu. Sasa unapotangaza inakuwa kama unamsimbulia. Sikwambii sasa unapomsaidia, kumsaidia sio kumkopesha. Msaada wa aina yote, hata wa kipande cha tembe moja ya tende, kamtangaza mtu, inaitwa we ni manano, ni mtu mwenye kusuta, msutaji, mfedheheshaji, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, maneno mazuri unayomwambia mtu na msamaha unapowasamehe watu au mtu ni bora zaidi kuliko mtu mwenye kutoa sadaka au kuliko sadaka ambayo inafuatishiwa maneno, bwana nimemsaidia, nimemfanyia hivi. Maana kwa hiyo mananu ni mtu mwenye kumsaidia mtu alafu akamtangaza baadaye, akatangaza amemsaidia, amemsaidia. Halafu almunfiqu silatahu bilhilfi alkadhib ni yule mtu ambaye anauza bidhaa au anatoa bidhaa au anafanya biashara kwa kutumia viapo, kuboresha biashara yake kwa kutumia viapo vya urongo, yaani kuisifu biashara kwa viapo na wakati haiko katika hali ile. Kwa ujumla tu biashara, kwa biashara haifai kuweka viapo, kuiapia biashara haifai. Takiwa tu utangaze biashara yako kwa uwazi kwamba biashara hii ni hivi ni hivi ni hivi, ukaiweka wazi kwamba iko namna hii. Haya ni mambo matatu ambayo ni hatari sana kwetu sisi. Ndugu zanguni, tukirudi katika jambo la kwanza ambalo ndio mahalu shahid, kwamba almusbil mpaka kawekwa namba moja, na bali kulikuja hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza juu ya isbali, aliposema kwamba majarra min alkabain fa fi nnar, kwamba kilichopita katika macho mawili ya miguu cha motoni. Kwa maana hadithi zimekuja aina mbili za mtu ambaye anavaa kwa kibri na yule ambaye anavaa bila kibri, lakini huyo amepitisha mavazi katika macho mawili ya miguu, nguo yake iwe ni suruale, sio soksi, lakini iwe ni suruale, iwe ni kanzu, iwe ni kikoi, naona au nguo yoyote ambayo ina sifa ya kutoka juu na kwenda chini ikapita katika macho mawili ya miguu. Na Mtu mmoja aliposikia maneno hayo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ninapenda sana kuvaa kiatu changu kizuri meremeta na nguo yangu nzuri, nipiga pasi na meremeta nzuri. Je, hii ni kibri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha jamalu yuhibbul jamala, au inna Allaha tayyib yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, Allah ni mzuri na anapenda vizuri. Alkibru batarul haqi wa ghamtu nas, kibri ni kuibatilisha haki, yani haki inapokujia yoyote ile, jambo la Allah, jambo la mtume linapokujia wewe ukawa umelipuuza, umeliona kama batili, kwa maana huna haja nalo, hulifuatilii, ndio inaitwa kubatilisha haki, kuikataa haki, wa ghamtu nnas, halafu ukawadharau watu, ukajiona wewe ni bora kuliko watu, ukawa unadharau watu kwa hali zao, kwa kujiona wewe una hali nzuri, iwe ni kiilmu, iwe ni kimali, iwe ni kiafya, kwa vyovyote vile ukajiona wewe ni bora kwa watu, basi ukajisikia wewe ni bora kwa watu na ukataka mpaka uonekane wewe ni bora, ukwezwe, ufanywe nini, ni inaitwa kibri. Naona eh? Sasa hili tukizungumzia jambo la kibri, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani alizungumzia kisa cha mtu mmoja anaitwa Qarun, ni katika watu wa Musa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi. Karuna alikuwa katika kaumu Musa, yani katika watu ambao Musa alitumilizwa kwao, kwa maana katika watu jamaa wa Musa ambao ndio wanastahiki kufuata, kama vile kaumu Muhammad ni Makureshi. Kwa hiyo kaumu Musa ni katika umma wa Musa ambao alitumwa kwao. Huyu bwana alipewa mali nyingi sana na Allah, nyingi sana, akawa sasa yeye hazitendei haki mali zile, anafurahi tu na raha tu. Kama ni watu wa siku hizi wangesema anakula bata, basi yeye ni starehe tu kwenda mbele, kubadilisha mavazi, leo hili leo lile, leo hili kesho lile, mavyakula, magari na nini, ili mradi ni mtu alikuwa yeye anaponda tu ile raha. Mpaka sasa watu wakawa wanamnasihi wakimwambia kwamba bwana, hebu jaribu kusikiliza maneno yetu. Anasemaje katika ile aya? Anasema kwamba inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhi. Aya nilikuwa nimeisema, inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Yani anasema hakika Karuna alikuwa katika watu wa Musa, katika umma wa Musa, lakini akafanya nini? Uharibifu. Akafanya uharibifu kivipi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa atainahu minal kunuzi, tulimpa mali, hazina aliyokuwa nayo ya mali ilikuwa kubwa kiasi kwamba ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwa, yani ile mafatih, funguo za ile hazina ya mali yake zilikuwa zinabebwa na punda wenye nguvu, punda karibu 10. Funguo tu za kufungua zile hazina zake, mamilango, mageti na nini na nini, zabebwa na punda. Naona eh? Halafu ile geti ilifunguliwe, ifunguliwe na watu wenye nguvu. Ndivyo ilivyokuwa. Halafu idh qala lahu qaumuhu, jamaa zake wakamwambia, la tafrah, mbona umezidisha starehe? Wewe ni starehe tu kila siku, unatanua tu kila siku, leo hili kesho lile, masafari, mavyakula, mavazi, na yani wewe kazi yako ni kufurahia tu hii mali uliopewa.
Inna Allaha la yuhibbu alfarihin,
Hakukupa Allah kwa lengo hilo kwamba wewe utanue tu hapa duniani.
Unaona eh? Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah.
Si ushapewa mali bana, hii mali hii unaweza kuitumia wewe kwa kutoa sadaka na zaka na kusaidia watu na kufanya mambo mengi ili upate nini? Pepo. Lengo sio kupewa ili ufurahi tu, waweza kuitumia ili ukapata pepo bwana. Itumie mali yako kwa kutafuta radhi za Allah, kutafuta dara al-akhira, pepo hii. Mtu mwenye mali akiitumia vizuri ananunua pepo mara moja.
Unaona eh? Wala tansa nasibaka min ad-dunya,
haina maana kwamba sasa ujidhiki duniani, kwamba uishi maisha ya dhiki kiasi kwamba sasa hata nguo ya kuvaa huna, hata chakula huna, na una mali. Hii hali haitakiwi. Na la tansa nasibaka mina dunia, wakati unaishi duniani, sehemu ya matumizi yako ya dunia usijidhiki sana. Tumia kula bila israfu, vaa bila israfu, ishi maisha ya kawaida, kuwa na pupa ya akhera na kutengeneza akhera yako kutokana na nini? Na unachokipata.
Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik,
hebu fanya ihsani, fanya wema, saidia watu, fanya vizuri kama
Allah subhanahu wa ta'ala alivyokufanyia wewe ihsani. Unaona eh? Wala tabghi alfasada fil ardhi,
sio kwa ajili ya hiyo mali sasa ndio usababisha vurugu katika dunia. Yaani wewe unafanya maasi na pesa zako na kutakabar, kuwadharau watu na kuwatesa watu kwa kipato chako.
Ananasihiwa na watu na wenzake hao, inna Allah la yuhibbu almufsidin,
Allah subhanahu wa ta'ala hapendi mafisadi hapa duniani.
Jawabu lake alisemaje? Innama utituhu ala ilmin indi,
hii mali hii nimepewa juu ya ilmu iliyojulikana kwangu. Kivipi? Allah subhanahu wa ta'ala anajua, alikuwa kwa ilmu yake aliona mimi ndiye mwenye kustahiki kupewa hiki. Hakunipa tu hivi kwamba Allah amenipa kwa ujuzi wake kwamba anajua mimi ndio nafaa kupewa, sio nyinyi. Sio kwamba ni kutokana na ilmu ulionao mimi. Allah subhanahu wa ta'ala anajua nani anafaa kupewa na nani anyimwe. Sasa mimi nilipewa kwa hali hii kwa ilmu inayojulikana kwangu, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ameniona mimi ninastahiki kupewa kwa elimu yake, kwa ujuzi wake ameniona mimi ndio nastahiki kupewa mali hii, akasema hivyo. Kwa hiyo msiniingilie ingilie bwana katika mali yangu. Akajibu hivyo. Sasa hali ikaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema awalam ya'lam anna Allah kad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa akthara jam'an. Huyu jamaa mjinga huyu, kwa ujahili wake aliokuwa nao, yani yeye hajui kwamba kuna watu waliopita ambao Allah subhanahu wa ta'ala waliopita kabla yake miongoni mwa kurun, karne, miaka iliyopita, ambao watu hao man huwa ashaddu minhu, walikuwa hao watu wazito kuliko mtu huyu, wazito kikweli kweli kwa hali zote, nguvu, sio nguvu za mwili tu, tena majeshi, nguvu za mali, nguvu za kijeshi, nguvu za jaha vya vyeo, zote walikuwa nazo, na walikuwa wamekusanya mali nyingi, mali nyingi, mali nyingi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza, aliwaangamiza. Sasa fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, kama kawaida yake. Sasa siku akaamua asema, leo mnasemaje? Leo najiitua, leo bwana, mimi natoka, hawa watu watanitambua. Sasa akajipamba kwa mavazi na kila aina ya staili za kujifaharisha. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akatoka sasa Siku hiyo ni ile kunaitwa anatoka kwenda out, vile alivyovaa na alivyojipamba na vipando vyake na mali zake na nini, watu lazima watetemeke. Jamani, sasa hivi akipita mtu hapo na Range Rover, sijui Land Cruiser, sijui nini, lazima watu wataangalia, jamaa nani yule, jamaa nani yule? Yaani akiingia tu mjini hapo, lazima baadaye inafahamika kwamba kuna jamaa ameingia hapo na ile gari inaitwa Hama au sijui nini. Lazima watu watazungumza, na si kuzungumza tu, 90% pengine ya watu, kila mmoja atatamani, mimi nitakuwa lini kama vile, mimi nitakuwa vipi kama vile. Yani ili mradi akatoka jamaa katika hali ambayo kila mtu hakika aliitamani, ila watu wachache. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wale watu wa dunia sasa walipomwona jamaa anapita wakasema, ya laita lana mithlu ma utiya Qarunu innahu ladhu hadhin adhim. Twatamanije sisi jamani, twatamani na sisi kama ambavyo huyu jamaa tupewe kama alivyopewa huyu, tuwe na hali kama ya huyu. Twatamani sisi tuwe na hali kama ya huyu jamaa. Hakika yeye huyu jamaa ana nafasi kubwa na ana hadhi kubwa katika jamii, ni mtu mzito, na sisi twatamani hivi.
Waqala alladhina utul ilma,
watu wachache katika wale jamaa wao hawakutamani, wakasema kwa vile wao walipewa ilmu na Allah ya kumjua Allah na kuijua dunia kwamba ni kitu gani na kwamba mali ni mtihani, wakasema kwamba
wailakum,
maangamizo ni yenu nyinyi, mtaangamia nyinyi. Thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan, thawabu mambo mazuri mnayofanya nyinyi mkalipwa na Allah ni bora zaidi. Msitamani vya watu, ni bora zaidi. Matendo mazuri yenu mnayofanya ni bora zaidi kuliko hao waliopewa mitihani na mali, kuliko hali kama ya huyu jamaa huyu. Msitamani hivyo vitu kama hivyo. Wakawa wanabishana pale vijiweni, au jamaa wacha bwana, huyu jamaa hali yake nzuri bwana. Wengine wanasema nyinyi nini bwana, vile vitu vya kupita tu vile. Mtu ambaye atadumu na hadhi kubwa ni yule ambaye anafanya matendo mazuri, anamjua Allah, anamjua Allah, anamjua mtume wake, anajua kitabu chake na vitu kama hivyo.
Basi baada ya hapo asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Unaona eh? Fama kana lahu min fiyatin yansurunahu min duni llahi wama kana min almuntasirin.
Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwaonyesha kwamba hii dunia si chochote, si lolote. Yaani yule bwana alididimizwa yeye mwenyewe na jengo lake na mjengo wake, kama vijana wa vita, ile nyumba yake anayoishi. Baada ya kurudi sasa kutoka kule alikokwenda, alididimizwa yeye na nyumba yake, ardhi ikatingishika, ikafunguka, akazama. Naona eh? Akawa anazama hivyo hivyo, na akasema fama kana
lahu min fiatin,
sio kwamba alikuwa na kikosi cha jeshi, unaona, yansurunahu min duni llahi, ambacho kingeweza kumnusuru kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana min almuntasirin, wala si katika walionusuriwa, hakuwa katika walionusuriwa.
Naona wa asbaha alladhina tamannau makanahu bil amsi,
kulipokucha au wakawa wale watu ambao walitamani kuwa na hali ile ya ule jamaa jana, vile alivyotoka na nini, wale waliotamani kuwa kama yeye hawakupewa, sio wale ambao walisema mambo ya Allah ni kheri zaidi. Yani walipojua hali ile ya ule jamaa, wakasema kwamba
wale sasa waliotamani wakasema kwamba wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdir.
Hakika Allah subhanahu wa ta'ala kawaida yake Humfungulia riziki amtakaye na humpunguzia amtakaye.
Laula amanna Allahu alaina la khasafa bina,
yani Allah asingetuneemesha sisi. Neema ya Allah kwao wanayoisema ni kwamba aliwapa subira baada ya kuwaidhiwa, au waliwaepusha na kibri kama kile, wakasema lau Allah asingetuneemesha sisi tungeangamia kama alivyoangamia huyo. Kisa hiki ni kirefu ukisoma katika Qur'ani Suratul Qasas. Kwa hiyo kibri, ndugu zanguni, kibri ni hatari katika magonjwa ambayo mwanadamu yafaa kujiweka mbali nayo, ni kujiona yeye ni bora zaidi kuliko watu wengine. Ni hatari mno kujiona mtu ni bora zaidi kuliko watu wengine. Sasa hiyo inapatikana katika mavazi. Huyu mtu ambaye Allah hatamsemesha, hatomtazama wala hatomtakasa ni yule mutakabir ambaye baada ya kufikishiwa huo ujumbe kama huu ameusikia juu ya mavazi, akawa bado hajali, anaendelea kuvaa mavazi hayo marefu ya kuburuza chini, ya kupita katika macho ya miguu. Hajali wala haoni kwamba ni chochote ni lolote, hajali. Huyu mtu ni hatari. Ndugu zanguni, katika sheria yetu ya Uislamu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Allah ameweka mavazi ya wanaume na wanawake, mavazi ya wanaume na wanawake. Mnamjua Umar ibn al-Khattab? Huyu jamaa alikuwa hatari sana, yaani yeye alikuwa hana kona kona katika mambo ya haki. Yaani ile vijana au watu wa leo mashekhe walioita hikma, yule bwana hakuwa nayo hii inayoitwa na mashekhe sasa hivi. Alikuwa na hikma hali ya juu, kwa maana kila jambo alikuwa analiweka mahala pake, lakini ile kona kona, sijui kumzunguka mtu, hakuna vitu kama hivyo. Yeye hana, yeye akiona napasua dakika ile ile na ataka ukweli ufuate saa ile ile. Sasa alimuona mtu anapita amevaa mavazi marefu, kama ingekuwa sasa hivi watu wangepigana. Kavaa kanzu, niliona kanzu fulani hivi kwenye harusi fulani mpaka nikafumba macho hivi bana, amevaa ile anafagia kabisa yani. Kule Kenya asema anaisaidia manispaa kufagia mji. Basi yule jamaa amevaa kanzu mpaka useme jamani, kama kweli ni ndefu, lakini hapa mbona imezidi sana, yani imezidi kule kuzidi kabisa. Unajua Umar ibn Khattab alimwambiaje yule mtu? Ahaidhun anta, yani uko kwenye hedhi wewe sasa hivi? Kwa sababu kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaruhusu wake zake na wanawake wa Kiislamu kuvaa mavazi yao yarefuke kuanzia hapa kwenye nyao kwenda mbele dhiraa moja, ukotoka hapa mpaka hapa ndio dhiraa, yaani ikifika hapa bado irefuke zaidi kwenda mbele. Kwa sababu gani? Wakiinama wakiswali isipande mpaka nyao zikaonekana. Kwa hiyo alipozungumza maneno haya na akazungumza vazi la mwanamke, wanawake akasema, sisi vipi juu ya sisi mavazi yetu ikiwa tutaweka kama hapo, basi tukiinama yatapanda mpaka huku kwenye saka. Asema refusheni kiasi fulani, wakarefusha. Wakijaribu kuinama, asema bado yanapanda. Akawaambia refusheni kiasi fulani, wakiinama bado, akawaambia refusheni dhiraa, si zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka hapa ndio dhiraa, vazi la mwanamke. Sasa yule bwana ikawa anavaa anapita kama vile vazi la mwanamke. Sasa Umar hakuchelewa kumwambia wewe ni mwanamke kwani au vipi? Kwani akamwambia tu uko kwenye hedhi sasa hivi, maana anayevaa hivi mwanamke. Kwa hiyo wewe uko kwenye hedhi sasa hivi, kama ni mwanamke labda unaweza kuwa uko kwenye hedhi sasa hivi. Ala kuli hal, tusivae mavazi kama hayo. Sasa vazi la mwanamke na mwanaume, ndugu zanguni, katika sheria ya Kiislamu ni tofauti, ni tofauti. Kuna sheria ambayo inawabana wote wanaume na wanawake, wanashirikiana katika masharti katika vazi, hasa mambo ya kubana nguo na mambo ya kuvaa nguo nyepesi ikaonyesha umbo la mwili. Nguo yenye kubana mwili, yenye kuendana na umbile la mwili wa mtu, yaani inafuatana na nini?
Na yale maungo hivi, hizi suruali tunazivaa hizi, mara nyingi nikizungumza hivyo baadhi ya ndugu zangu wasije wakaona labda nakusudia, bali twazungumza ile haki. Kwa akivaa mtu suruali ambayo inafuata huu mguu, kama hizi tunaitwa kamati ya chini siku hizi wanazivaa, yaani unamuona mtu avaa suruali, mimi mpaka ninajiuliza huku chini haina zipu, kwamba akitaka kuvua atafungua ile zipu. Hata ninajiuliza inapitaje, nyao zinapitaje? Maana kimebana hapa, hakina mpira. Angalia hawa wasanii, yaani kimebana hapa chini, kimefuatana na mwili kabisa. Nauliza, anapotaka kuvua anachukua muda gani? Au anatafuta mtu au anamvuta, anavuta kule chini ili itoke, kwa sababu haina hata nafasi na ni kitambaa kigumu. Sasa mavazi ya kisheria ya Kiislamu yatakiwa kuwa mapana, na ndio unakuta kuna staili ya hii kanzu, ndiyo nguo inaonekana ni bora zaidi kuliko nguo nyingine. Kwa Muislamu mwanaume avae vazi pana, asijisikie vibaya, avae vazi pana, kwa sababu dunia inakwisha mara moja, yani ya dunia yanapita. Ukiogopa fulani atasema na nini na nini, hivi vitu ni vitu ambavyo vinatuletea matatizo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwaidhike na hii hadithi. Hii hadithi ina mambo mengi, nilipoisikia ikizungumzwa na maulama wakubwa, mpaka mimi mwenyewe nikaona kaa vile hata mimi bado sijafikia bana, ni hatari sana, yaani ni nzito, ni nzito mno. Nikaona hiyo sehemu fupi ambayo mimi nimeifahamu niwafikishie ndugu zangu kwa njia ya kuwakumbusha kwamba labda kuna baadhi yetu hatujaisikia hii hadithi ya isbali, kurefusha mavazi yapite hapa, ni jambo la hatari mno. Hakuna usalama, iwe ni kibri, iwe ni mtu wa ni bahati mbaya, haifai kisheria ya dini. Alafu pia katika haya mavazi yetu yasitubane, tuwe na pupa kila siku ya kutafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha vipi, kavaa vipi, ili tuweze na sisi kuigiza vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akivaa. Na wale maswahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia swahaba kabisa, irfa izaraka ya fulani, hebu pandisha nguo yako. Irfa izaraka, pandisha nguo yako. Ndio Mtume akasema izari lmumin ma baina izari lmumin ila nisfi suq saqi, izari lmumini ila nisfi asaqi. Akamwambia vazi la Muislamu mpaka nusu ya saqi. Saqi ni huu muundi, yani kati ya hivi macho ya miguu mpaka hapa gotini, huu mfupa huu anaita Kiarabu saqi. Akasema wala haraja fima bainahu wa baina alkabaini, fama haraja fima bainahu wa baina anisfi saqi. Naam, yani hii ni saqi. Sasa nguo ya muumini inatakiwa nusu hapa, lakini Mtume akasema hakuna madhambi kwa mtu anayevaa kwenye hiyo nusu ya chini ya saki iliyobaki, akiigawa tena nusu si mbaya. Unaona, akiigusa tena nusu si mbaya, lakini majara min alkabaini fa finnar, kitakachopita katika macho ya miguu hicho ndio cha motoni. Aqulu hadha wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.